Wana Morogoro ni wachapakazi, na ndiyo maana serikali inapojitahidi kutengeneza miundombinu iliyokuwa ikizungumzwa ya reli na kadhalika, miundombinu hii itumike katika kujenga uchumi. Ukiwa na mifugo yako utasafirisha nyama zako mpaka hata Ulaya, hata maziwa utasafirisha mpaka hata Ulaya. Ukiwa na mahindi yako utasafirisha hivyo hivyo. Wakati wa tatizo hili la CORONA, wakati nchi nyingi zimeweka lockdown, kujifungia, kwa vyovyote katika production ya uzalishaji wa kiuchumi utasimama. Na ukishasimama kwa vyovyote watapata shida ya njaa na vyakula, kwa sababu tumbo huwa halisimami kula, halijali wewe uko lockdown, maana yake usile. Tuitumie hiyo nafasi sisi wa Tanzania, tulime mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara. Nataka niwahakikishie Watanzania, hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kujenga uchumi wa kasi katika nchi yetu. Ninawashukuru viongozi wa dini na Watanzania na Wanamorogoro kwa ujumla. Tunaendelea kumtanguliza Mungu katika matatizo ya magonjwa haya. Mungu ndiyo jibu la kila kitu. Mungu ndiye mshindi wa kila kitu. Mungu ndiye kila kitu. Tulifanikiwa mwanzoni, tutafanikiwa hata baadaye, na siku zote tutafanikiwa kwa sababu Mungu yuko pamoja na Watanzania. Na dhambi kubwa ya magonjwa ni hofu, na hofu inaletwa na shetani. Niwaombe wana Morogoro na Watanzania, tusimame imara. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Tusitetereke, tuchape kazi. Tutumie mbinu hizi mbadala zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na kadhalika. Tutafaulu. Hili litapita. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu wa Morogoro. Ninawapenda Morogoro sana. Na ndiyo maana mnamuona Mzee Mashishanga baada ya kustaafu kuwa mkuu wa mkoa Mwanza, amekuja kukaa hapa, ametulia vizuri na afya yake ninaiona ni nzuri sana, na bado CCM mzuri. Ndiyo safi. Nimemuona hata baba askofu amekaa siku nyingi wa KKT hapa, hataki hata kwenda kwa Wamasai kule au kwenda kwa wakina Molele akachimbe Tanzanite. Yuko hapa anafuga ng'ombe, anaendelea na kulieneza neno la Mungu. Morogoro ni pazuri. Morogoro ni pazuri ndugu zangu. Mimi nataka niwahakikishie serikali yangu itasimama imara kusimamia ile miradi ya kimkakati. Na ndiyo maana kuna tatizo la maji hapa. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 180 na kitu huko kwenye pipeline. Lengo letu ni kuhakikisha siku moja tatizo la maji Morogoro linamalizika.